Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma. Wadau wa sanaa watakiwa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii. Oktoba 1 mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 51 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuwa mratibu wa matukio yote ya shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Soud Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival tarehe 28 Septemba mwaka 2024 lililofanyika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao. Hii imetolewa na Isaac N. Bilali, kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.